Good morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunaletea habari za hivi punde na taarifa mpya kwako wewe bibi harusi kote ulimwenguni.
Good morning to you all today.
Habari za asubuhi kwenu nyote.
It is Saturday, June 1st, and I am William McMasters.
Leo ni Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 6 na mimi ni William McMasters.
And hello to everybody from Harare, Zimbabwe.
Na mjambo kwa kila mmoja kutoka Harare, Zimbabwe.
I'm Stephen Tutani.
Mimi ni Steven Tutani.
Welcome back, Brother Stephen.
Karibu tena ndugu Steven, ni vizuri kwako kuwa pamoja
It's good to have you with us.
Oh, thank you, my friend.
nasi.
It feels great to be back on our post of duty.
Asante rafiki yangu, ninajisikia vizuri kurejea katika nafasi yetu ya kazi.
Must say I really enjoyed listening to the podcast, hearing Brother Josiah, who did a great job, by the way.
Yanipasa niseme nilifurahia sana kusikiliza podcast hapa akiwepo ndugu Yosaya ambaye alifanya kazi nzuri
Yes.
And the puppets, hilarious as always.
sana, ndiyo, na wanasesere kupendezesha kama kawaida.
It was awesome.
Ilikuwa ya ajabu sana.
Oh, they are.
Lo, wako hivyo. Happy na Grams kila mara hukuachia tabasamu kubwa, na Poki na Otto walijikuta katika hali ya kuvutia pamoja na tembo.
Happy and Gramps always leaves a big smile on your face, and Pokey and Otto really did find themselves in an interesting position with the elephants. We did hear from them, and Pokey only lost his hat, but already ordered a new one on Amazon, and it should be here soon.
Tulisikia kutoka kwao na Poki alipoteza kofia yake tu, lakini tayari niliagiza mpya kwenye Amazon na
Yeah.
They are safe and sound.
ilipaswa kuwa hapa hivi karibuni. Wao wako salama salimini.
Oh, that's great to hear.
Oh, hilo ni zuri kusikia.
I mean, they were just next door in South Africa, too.
Walikuwa jirani tu huko Afrika Kusini pia.
I hope they head on up to Zimbabwe.
Natumai kuelekea Zimbabwe.
Would love to see Pokey's new hat, but just maybe no firecrackers this time.
Ningependa kuiona kofia mpya ya Poki, lakini labda hakuna fataki wakati huu.
Yeah, I think that's a good idea.
Oh, ndiyo, nadhani hilo ni wazo zuri, ingawa ninahisi bado
Although I have a feeling you'll still have your hands full.
I believe you. You just never know with those two.
kujaza mikono na kuamini huwezi kujua na hao wote.
Well, moving on to you, Brother Will.
Vema, kurudi kwako ndugu Will.
You were out at Still Waters this week with the VGR crews that were working hard preparing for the exciting upcoming camps.
Ulikuwa huko Still Waters wiki hii na wafanyakazi wa VGR ambao walikuwa wakifanya kazi kwa bidii kutayarisha kambi zijazo za kusisimua.
How's everything going out there?
Oh, it's going great out there.
Mambo yanaendaje huko?
And yeah, the VGR team is, I would say, full-fledged camp mode, and it's unbelievable the amount of work that's going into getting the camp ready.
Lo, inaendelea vizuri huko, na ndiyo timu ya VGR ningesema hali ya kambi kamili, na ajabu kuona kazi kubwa itakayofanywa kuandaa kambi.
And I can truly say this, it's a labor of love, and it's a special place, a special atmosphere out there, and I just cannot wait to see what the Lord has in store this year.
Nami naweza kusema kweli hii ni kazi ya upendo na ni eneo la kipekee, mazingira pekee nje huko, nami nangoja kwa hamu kuona kile Bwana alichoweka akiba mwaka huu.
Oh, that's right.
Lo, hiyo ni kweli, ni eneo la kipekee.
It is a special place.
Maisha mengi sana yakiwemo yangu yamebadilishwa na kugeuzwa kupitia kambi hizo, na inafurahisha sana kuona kwamba Bwana amefungua mlango huo tena kwa ajili ya Still Waters.
So many lives, including mine, have been changed and transformed through those camps. And it's so exciting to see that the Lord's opened up that door again for Still Waters.
It really is. And wherever the Lord leads, we follow.
Ni kweli, na unajua popote Bwana atuongozapo tunafuata, naye ana mpangilio, anao mpango, na jinsi gani inavyostaajabisha kujua kwamba
And He has a plan, He has a program, and how awesome it is to know that we're in it.
Yes, sir.
tuko ndani ya huo.
Greatest honor of our lives.
Ndiyo Bwana, ni heshima
Amen.
Well, it really was neat to see the countdown clock back up on the Still Waters website.
iliyokuu maishani mwetu. Amina. Kwa kweli ilikuwa ya kupendeza kuona saa ya kuhesabu kinyumenyume kwenye tovuti ya Still Waters, na nikaangalia na kulikuwa na chapisho tu chini ya kambi ya nyumbani ya Still Waters ya 2023 iliandikwa omba vya kutosha, na ni nukuu nzuri sana na ukumbusho ambao nina hakika wahusika wote wa kambi, wazazi, mababu, wasimamizi, ndilo kila mtu afanyalo
And I looked, and there's the post right underneath that, the 2023 Still Waters Home Campus titled Prayed Up. And what a beautiful quote and reminder that I'm sure all the campers, parents, grandparents, chaperones, everyone is doing to prepare for camp.
Amen.
kujiandaa na kambi.
Well, we know we can talk too much, we can sing too much, eat too much, but we can never pray too much.
Amina. Ndio tunajua tunaweza kuongea kupita kiasi, unaweza kuimba kupita kiasi, kula kupita kiasi, lakini kama hatuwezi kuomba kupita kiasi.
I know that that's been on my heart, and I want to strive to do better.
Amina. Ninajua hilo limekuwa moyoni mwangu, nami ninataka kujitahidi kufanya vyema zaidi.
We know that that makes all the difference in our lives.
Tunajua hilo huleta tofauti kubwa katika maisha yetu.
Amen. Me too, my friend. It really does.
Amina. Mimi pia rafiki yangu, ni kweli.
Today, we're starting off with a testimony from a sister in Gabon.
Leo tunaanza na ushuhuda kutoka kwa dada mmoja nchini Gabon.
She asked a question to a visitor at her doorstep that undoubtedly is an important one, and I'm sure it'll put a smile in your face just like it did to ours.
Aliuliza swali kwa mgeni mlangoni pake. Bila shaka ni muhimu, nami nina hakika utakufanya uso wako utabasamu kama ulivyofanya zetu.
It reads, One morning as I was cleaning my home, I decided to play some worship music through a speaker that I had plugged in.
Unasomeka: Asubuhi moja nikiwa nasafisha nyumba yangu, niliamua kucheza muziki wa kuabudu kupitia spika niliyokuwa nimechomeka.
After the worship music, a sermon by Brother Branham began to play automatically.
Baada ya muziki wa kuabudu, mahubiri ya ndugu Branham yalianza kucheza moja kwa moja.
The volume was quite low during the worship songs, but I turned it up when Brother Branham's sermon started.
Sauti ilikuwa ya chini sana wakati wa nyimbo za kuabudu, lakini nilipandisha wakati mahubiri ya ndugu Branham yalipoanza.
The volume was high enough that passersby could hear it, and some even responded with an amen as they walked by.
Sauti ilikuwa ya juu kiasi kwamba wapitaji waliweza kusikia na wengine hata waliitikia kwa amina huku wakipita.
As I finished cleaning, I sat down on the couch, still listening to the sermon.
Nilipomaliza kufanya usafi, nilikaa kwenye kochi nikiendelea kusikiliza mahubiri. Mara nikasikia mlango ukigongwa.
Suddenly, I heard a knock at the door. Through the curtain-covered window, I could see outside without being seen.
Kupitia dirisha lililofunikwa kwa pazia niliweza kuona nje bila kuonekana.
I noticed a gentleman at the door who initially walked away, but then stopped, turned around, and came back to knock again.
Nilimwona bwana mmoja mlangoni ambaye mwanzoni aliondoka, lakini akasimama, akageuka na kurudi kubisha hodi tena.
Curious about his intentions, I stood up, opened the door, and greeted him with a "Good morning, sir."
Nikiwa na hamu ya kutaka kujua nia yake, nilisimama nikafungua mlango na kumsalimia kwa habari za asubuhi bwana.
He responded, I heard the voice of my prophet from here.
Akajibu, nilisikia sauti ya nabii wangu ikitokea hapa, ndiyo maana nikarudi.
That's why I came back.
He revealed that he was a pastor of the message.
Alifichua kuwa alikuwa mchungaji wa kanisa la Ujumbe.
Surprised and pleased, I welcomed him with a shalom, pastor, to which he replied, Shalom, sister.
Kwa mshangao na kufurahi, nilimkaribisha kwa shalomu mchungaji. Akanijibu, shalom dada.
I then asked him, as a shepherd, it was wonderful that he recognized the voice of the prophet.
Kisha nikamuuliza, akiwa kama mchungaji, ilikuwa inapendeza kuona kuwa alitambua sauti ya nabii, lakini je, kondoo wake pia wangeitambua sauti ya mjumbe wa wakati wa mwisho?
But would his sheep also recognize the voice of the messenger of the end time? He responded, Amen, my sister.
Akaitikia, amina dada yangu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Your sister Lise from Gabon.
Ni dada yenu Lise kutoka Gabon.
Wow, what a beautiful question that that sister asked the pastor.
Aise, ni swali zuri jinsi gani ambalo huyo dada alimuuliza mchungaji huyo.
It's wonderful that you recognize the voice, but would your congregation?
Inapendeza kuona umeitambua hiyo sauti, lakini je, kusanyiko lako
Yeah.
Wow, what a way to put it.
lingeitambua?
Oh, it was awesome.
Wao, ni njia iliyoje ya kuliweka.
It's so true, though. In a day with so many voices, and many are God called and anointed, but there's only one
Lilikuwa la kupendeza, ni kweli. Hata hivyo, katika siku yenye sauti nyingi na wengi ni walioitwa na Mungu na watiwa mafuta, lakini kuna
Amen.
vindicated voice by God to call out a bride.
sauti moja tu iliyothibitishwa na Mungu kumwita bibi harusi atoke. Amina.
Amen. No filter is needed, and one day that very voice will introduce us to our bridegroom.
Hakuna chujio linalohitajika, na siku moja sauti hiyo hiyo itatutambulisha kwa bwana harusi wetu.
It don't get better than that.
No, sir, don't.
Haiwe bora kuliko hapo. La, Bwana haiwezi.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Quiet time is always a sacred opportunity to connect with our Heavenly Father.
Wakati wa utulivu daima ni fursa takatifu ya kuungana na Baba yetu wa mbinguni, na wakati ilipoambatana na siku ya kuzaliwa ya ndugu Branham ikawa ya kipekee zaidi.
And when it coincided with Brother Branham's birthday, it became even more special. On Saturday, April 6th of this year, 66 trophy youths gathered together for quiet time in Zambia to reflect on the Lord's grace.
Jumamosi Aprili 6 mwaka huu, vijana 66 walikusanyika kwa ajili ya kipindi cha utulivu nchini Zambia kuitafakari neema ya Bwana.
Grace that sent us a prophet with a life-transforming message.
Neema ambayo iliyotutumia nabii na ujumbe wa kubadilisha maisha.
We received this following report from Brother Maurice.
Tulipokea ripoti hii ifuatayo kutoka kwa ndugu Morris, inasomeka: katika siku ya kuzaliwa ya ndugu Branham tulikusanyika kwa mioyo iliyojaa shauku.
It reads, on Brother Branham's birthday, we assembled with hearts full of anticipation. Our purpose was to honor the prophet and acknowledge his divine calling to call out a bride for the Lord Jesus.
Kusudi letu lilikuwa kumheshimu nabii na kuthamini wito wake wa kiungu wa kumwita bibi harusi atoke kwa ajili ya Bwana Yesu.
Before quiet time, we lifted our voices in worship, expressing gratitude and saying amen to the message.
Kabla ya kipindi cha utulivu, tulipaza sauti zetu katika ibada tukionyesha shukurani na kusema amina kwa ujumbe.
The message is not just words to us.
Ujumbe kwetu sisi sio maneno tu, ni uzima wa milele.
It's eternal life. It blesses anyone who receives it.
Unabariki mtu yeyote anayeupokea. Ufunuo huu wa kiungu una uwezo wa kubadilisha maisha hasa ya vijana.
This divine revelation has power to transform lives, especially the young people's. As we prepared to watch videos of Brother Branham, an unexpected power outage disrupted our plans.
Tulipokuwa tukijiandaa kutazama video za ndugu Branham, kukatika kwa umeme kusikotarajiwa kulivuruga mipango yetu.
From 9 a.m. and throughout the afternoon, we waited, trusting that the Lord would restore power.
Kuanzia saa 3 asubuhi na alasiri nzima tulingoja tukiamini kwamba Bwana angerudisha umeme.
By 5:30 p.m.
Hadi saa 11:30 jioni hiyo, baadhi ya vijana walilazimika kuondoka kutokana na muda kuchelewa sana.
that evening, some youths had to leave due to the lateness of the hour. But just before 6 p.m., when hope seemed lost, the power was restored, and about 30 of the young people rushed to the office library to watch videos of Brother Branham.
Lakini kabla ya saa 12 jioni, matumaini yalipoonekana kupotea, umeme ulirejeshwa na takriban vijana 30 walikimbilia kwenye maktaba ya ofisi ili kutazama video za ndugu Branham.
As we watched the videos, we witnessed the humble beginnings of Brother Branham, the man chosen by God, and wondered what would we be without this precious message of Malachi 4.
Tulipotazama video, tulishuhudia mwanzo mnyenyekevu wa ndugu Branham, mtu aliyechaguliwa na Mungu, na kujiuliza tungekuwa kitu gani bila ujumbe huu wa thamani wa Malaki 4.
It's more than words.
Ni zaidi ya maneno, ni uzima wa milele, tumaini na kusudi.
It's life eternal, hope, and purpose. May Brother Branham's ministry continue to guide us as we journey toward eternity.
Hebu huduma ya ndugu Branham iendelee kutuongoza tunaposafiri kuelekea umilele. Mungu awabariki.
God bless you. Brother Maurice, Zambia VGR Office.
Ni ndugu Morris, ofisi ya VGR Zambia.
There are many challenges and obstacles to overcome anytime you try to do a service for the Lord.
Kuna changamoto nyingi na vikwazo vya kushinda wakati wowote unapojaribu kufanya huduma kwa ajili ya Bwana.
The difficulties seem to be magnified every time an Agapo tablet distribution takes place.
Ugumu unaonekana kuongezeka kila wakati ugawaji wa tableti za Agapao unapofanyika. Adui atafanya lolote awezalo kujaribu kuvuruga au kuzuia ugawaji usifanyike.
The enemy will do whatever he can to try to disrupt or prevent the distributions from taking place. Sometimes vehicles break down, other times roads are closed, or suddenly the electricity goes out during a distribution, and the list goes on and on.
Wakati mwingine magari huharibika, mara nyingine barabara zimefungwa au ghafla umeme ukatika wakati wa ugawaji, na orodha inaendelea kuongezeka na kuongezeka.
But no matter what the enemy throws at the distribution teams, they press on, and they're persevering, doing the work of the Lord and bringing these Agapo tablets to the people.
Lakini haijalishi adui anarushia timu za ugawaji kitu gani, wanasonga mbele na wanavumilia wakifanya kazi ya Bwana na kuleta hizi Agapo tablet kwa watu.
We received a tablet distribution report from Brother Adolf, our VGR assistant from Douala, Cameroon.
Tulipokea ripoti ya ugawaji wa tablet kutoka kwa ndugu Adolf, msaidizi wetu wa VGR kutoka Douala, Cameroon.
He recently distributed Agapo tablets to Garoua and Maroua in northern Cameroon.
Hivi majuzi alisambaza tableti za Agapao Garoa na Maroa kaskazini mwa Cameroon.
The biggest challenge that he and the distribution team faced this trip was the extreme heat.
Changamoto kubwa ambayo yeye na timu ya ugawaji walikumbana nayo safari hii ilikuwa joto kali.
Here's Brother Adolf's report.
Hii hapa ripoti ya ndugu Adolf.
Recevez le bonjour de VGR Douala.
Salamu kutoka VGR Douala nchini Cameroon, ambapo ndugu Kante ndiye mkurugenzi wa ofisi hiyo ya VGR.
Greetings from VGR Douala in Cameroon, where Brother Kante is the director of the VGR office. For the presentation of news about our VGR activities, I am your brother Adolphe Kemini.
Kwa ajili ya uwasilishaji wa habari kuhusu shughuli zetu za VGR, mimi ni ndugu yenu Adolf Kamini.
The flagship activity of the hour is the distribution of Agapo tablets to the previously registered families.
Shughuli kuu ya saa hii ni ugawaji wa tableti za Agapao kwa familia zilizosajiliwa hapo awali.
It was announced on the May 4th, 2024 podcast episode that we were about to begin an Agapo tablet distribution in Cameroon.
Ilitangazwa kwenye kipindi cha podcast cha tarehe 4 Mei 2024 kwamba tulikuwa karibu kuanza ugawaji wa Agapo Tablet nchini Cameroon.
We arrived in the city of Garoua on Sunday, May 5th, the first stop of our tour in the far north, where 557 families were waiting for us for 2 days.
Tulifika katika mji wa Garoua Jumapili Mei 5, kituo cha kwanza cha ziara yetu huko kaskazini ya mbali ambako familia 557 zilikuwa zikitungoja kwa siku mbili.
Monday and Tuesday, we distributed a total of 238 tablets in the hall of the church of Pastor Bouvin, who graciously allowed us to use it for this special event.
Jumatatu na Jumanne tuligawa jumla ya tableti 238 katika ukumbi wa kanisa la mchungaji Bovin ambaye alituruhusu kwa ukarimu kuitumia kwa tukio hili maalum.
To say it was hot would be an understatement.
Kusema kuwa ilikuwa ni joto itakuwa ni kutofahamu.
The temperature rose to nearly 42 degrees Celsius or 108 degrees Fahrenheit in the shades.
Hali joto ilipanda hadi takriban nyuzi joto 42 au nyuzi joto 108 kwenye vivuli.
The brothers and sisters were sweating badly in the heat, but it did not dampen their enthusiasm or their excitement as they suffered in the heat to receive their pearl of great price and Agapo tablet.
Akina ndugu na dada walikuwa wakitokwa na jasho vibaya kwenye joto hilo, lakini halikupunguza shauku yao au msisimko wao, kwani waliteseka kwenye joto la kupokea lulu yao ya thamani kubwa, tableti ya Agapao.
On Wednesday, May 8th, we presided over a reopening ceremony of the VGR Garoua Library.
Jumatano Mei 8 tuliongoza hafla ya kufungua tena maktaba ya VGR Garoua.
After this, we immediately took the road towards Maroua, capital city of the far north of Cameroon, where 276 registered families were waiting for us.
Baada ya hayo, mara moja tuliongoza njia kuelekea Maroua, mji mkuu wa kaskazini mbali mwa Cameroon, ambako familia 276 zilizosajiliwa zilikuwa zikitusubiri.
On Thursday, May 9th and Friday, May 10th, we received and served 221 families in the city of Maroua, where we noted the highest rate of families who attended.
Siku ya Alhamisi Mei 9 na Ijumaa Mei 10 tulipokea na kuhudumia familia 221 katika jiji la Maroua, ambapo tulibaini kiwango cha juu zaidi cha familia zilizohudhuria.
It will not be a secret to tell you that at each point of distribution, the beloved are moved and they raise their voices to ask the Lord to bless Brother Joseph, for, as Brother Branham said at his dedication, may the God of your Father, the Lord Jesus Christ, bless you forever and make your life a blessing to others.
Haitakuwa siri kuambia kwamba katika kila hatua ya ugawaji, wapendwa waliongoza na kupaza sauti zao kumwomba Bwana ambariki ndugu Joseph, kwani kama vile ndugu Branham alivyosema wakati wa kumweka wakfu, Mungu wa baba yako Bwana Yesu Kristo akubariki milele na kuyafanya maisha yako kuwa baraka kwa wengine.
Altogether, we could say, today this portion of the word is fulfilled.
Wote kwa pamoja tungeweza kusema leo sehemu hii ya neno imetimia.
From here, we return to Douala from the far north with a sense of duty well done.
Kuanzia hapa tunarudi Duala kutoka kaskazini ya mbali tukiwa na hisi ya wajibu iliyofanywa vyema.
Altogether, there were a total of 459 tablets that were distributed on this trip.
Kwa jumla kulikuwa na jumla ya tableti 459 ambazo zilisambazwa katika safari hii.
Now that this trip is over, we are already getting ready for the next tablet distribution, which will take place in the central region of Cameroon.
Sasa kwa kuwa safari hii imekamilika, tayari tunajitayarisha kwa ugawaji ujao wa tableti utakaofanyika mkoa wa kati wa Cameroon.
May the Lord bless you all richly, and may His coming flood your hearts with joy.
Bwana awabariki nyote kwa wingi na kuja kwake kufurikishi mioyo yenu kwa furaha.
Shalom. God bless you, Brother Adolf.
Shalom. Mungu akubariki ndugu Adolf.
Wow.
Wow.
My heart just melted when hearing about those 557 families waiting for 2 days in that 108-degree heat, and that's in the shade, for the opportunity to have access to the voice of God.
Moyo wangu uliyeyuka niliposikia kuhusu familia hizo 557 zikingoja kwa siku mbili kwenye joto hilo la nyuzi joto 108 na ziko kwenye vivuli kwa fursa ya kuipata sauti ya Mungu. Mungu awabariki sana watu hawa wa thamani.
God richly bless those precious people. Amen. Moving on to Kenya, Brother Edwin Maturi, Assistant Representative at the VGR office in Nairobi, shared the following report about the VGR presentation they did at a pastor's convention held in April this year.
Tukielekea Kenya, ndugu Edwin Maturi, mwakilishi msaidizi katika ofisi ya VGR jijini Nairobi, alituma ripoti ifuatayo kuhusu uwasilishaji wa VGR waliofanya kwenye kongamano la wachungaji lililofanyika Aprili mwaka huu.
His report reads, Warm greetings in the precious name of our Lord Jesus Christ.
Ripoti yake inasomeka: Salamu njema katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Here's a report on the VGR presentation at a pastor's convention that was held on April 18th.
Hii hapa ripoti ya uwasilishaji wa VGR kwenye kongamano la wachungaji ambalo lilifanyika tarehe 18 Aprili.
There were over 150 pastors in this convention, and we were glad for the opportunity to give a VGR presentation to them.
Kulikuwa na zaidi ya wachungaji 150 katika kongamano hili na tulifurahi kwa fursa ya kuwapa uwasilisho wa VGR.
Our journey began from Nairobi at 7 a.m.
Safari yetu ilianza kutoka Nairobi saa 1 asubuhi.
We arrived at our destination in a timely manner, and we offered our gratitude to the Lord for the warm reception that we received.
Tulifika mahali tulipokuwa tukienda kwa wakati ufao na tukatoa shukrani zetu kwa Bwana kwa mapokezi mazuri ambayo tulipokea.
These ministers' meetings are typically scheduled twice a year in both April and August.
Mikutano hii ya wahudumu kwa kawaida hupangwa mara mbili kwa mwaka katika Aprili na Agosti.
Our presentation was to not only provide an update of the ongoing work, but also to inspire continuous dedication.
Wasilisho letu alikuwa tu la kutoa sasisho la kazi inayoendelea, lakini pia kuhamasisha kuendelea kujitolea.
The following points were covered during our update.
Mambo yafuatayo yaligusiwa wakati wa taarifa yetu.
We informed them that we're expecting a container to arrive in Kenya by the end of this year, containing Agapo tablets, Hero tablets, and message books that will be distributed to churches in Kenya, Lord willing.
Tuliwafahamisha kuwa tunatarajia kontena kuwasili nchini Kenya mwishoni mwa mwaka huu ikiwa na tableti za Agapao, tableti za Hero na vitabu vya ujumbe ambavyo vitagawika kwa makanisa nchini Kenya, Bwana akipenda.
We asked them to remember this in prayer.
Tuliwaomba kukumbuka hili katika maombi.
We also mentioned the prison ministry, where we're currently taking the message to prisons across Kenya, and requested their prayers and support for this too.
Pia tulitaja huduma ya magereza ambapo kwa sasa tunapeleka ujumbe kwenye magereza kote nchini Kenya na tukaomba maombi na msaada wao kwa hili pia.
An update on the Agapo tablet distribution.
Taarifa kuhusu ugawaji wa Agapo Tablet.
We're currently doing preparations so we could hit the road as soon as the container arrives.
Kwa sasa tunafanya maandalizi ili tuweze kuingia barabarani punde tu kontena itakapowasili.
We requested the churches that hadn't yet furnished us with their church's family details to do so.
Tuliomba makanisa ambayo yalikuwa bado hayajatupa maelezo ya familia ya makanisa yao kufanya hivyo.
He continues, we reported to them that we currently have 15,000 SD cards available in different sizes and how to acquire one.
Anaendelea, tuliwataarifu kwamba kwa sasa tuna memory kadi 15,000 zinazopatikana zenye ukubwa tofauti na jinsi gani ya kupata moja.
We also informed the pastors of the 250 Hero tablets that will be coming in the container along with 6,000 Agapo tablets.
Pia tuliwajulisha wachungaji kuhusu tableti za Hero 250 zitakuja kwenye kontena pamoja na tableti za Agapao 6,000.
We gave them an update on the message books that will be coming in the container and our plans to distribute them to the churches.
Tuliwapa taarifa kuhusu vitabu vya ujumbe vitakavyokuja kwenye kontena na mipango yetu ya kuvisambaza makanisani.
And finally, we asked them To encourage their congregation of those with smartphones to download the Table app and the Lifeline application.
Na hatimaye tuliwaomba wayatie moyo makusanyiko yao wale walio na simu janja kupakua app ya The Table na app ya Lifeline.
All in all, we did our part in taking the vision of Voice of God to them.
Yote kwa yote tulifanya sehemu yetu katika kuwapelekea ono la Voice of God.
God bless you, Brother Edwin Maturi.
Mungu awabariki ndugu Edwin Maturi.
The scriptures tell us that he sent his word and healed them.
Maandiko yanatuambia kwamba alituma neno lake na kuwaponya.
The word that God sent to us in our day has certainly manifested that innumerable times to believers around the world.
Neno ambalo Mungu alilotutumia katika siku yetu kwa hakika limedhihirisha nyakati zisizohesabika kwa waaminio kote ulimwenguni.
The following testimony from Tanzania is yet another testament to this.
Ushuhuda ufuatao kutoka Tanzania ni ushuhuda mwingine unaohusu hili.
It reads, "It was on Sunday night when my son got some kind of chest problems like asthma.
Unasomeka: ilikuwa Jumapili usiku wakati mwanangu alipata aina fulani ya matatizo ya kifua kama pumu.
He was making a whistling sound with each breath.
Alikuwa akitoa sauti ya mluzi kwa kila pumzi.
I prayed for him and committed him to the Lord.
Nilimwombea na kumkabidhi kwa Bwana.
This went on until the next week on Tuesday night when his condition, instead of becoming better, grew worse.
Hii iliendelea hadi wiki iliyofuata Jumanne usiku, ambapo hali yake badala ya kuwa nzuri ilizidi kuwa mbaya.
The child was crying as a result of what he was going through, and he became weak with no strength in him.
Mtoto alikuwa akilia kutokana na yale aliyokuwa anapitia, akawa mdhaifu na kukosa nguvu ndani yake.
His failure to breathe was becoming worse, making him look like there was no longer any life in him."
Kushindwa kupumua kwake kulizidi kuwa kubaya na kumfanya aonekane kama hakuna tena uhai ndani yake.
His mother, seeing the condition of her son, started panicking and handed the child to me.
Mama yake kwa kuona hali ya mwanaye alianza kuingiwa na hofu na kunikabidhi mtoto.
As I was holding the child, I cried to God, saying, Lord, what must I do?
Nilipokuwa nimemshika mtoto, nilimlilia Mungu nikisema, Bwana, nifanye nini?
Then all of a sudden, a thought came to me to take my tablet and to play the video of the prophet, Deep Call to the Deep.
Kisha ghafla wazo likanijia kuchukua tablet yangu na kucheza video ya nabii itwayo Kilindi Kikiita Kilindi.
I then placed my son on the bed and quickly responded to this thought.
Kisha nikamweka mwanangu kitandani na kulijibu haraka wazo hili.
I took my tablet and switched the video on.
Nilichukua tableti yangu na kuifungua video.
The video went on, and as the prophet was praying for the sick at the end of the video, I took the pillar of fire picture and held it and said, Lord, I believe that this message is true.
Video iliendelea, na nabii alipokuwa akiwaombea wagonjwa, mwisho wa video nilichukua picha ya nguzo ya moto na kuishika na kusema, Bwana, ninaamini kwamba ujumbe huu ni kweli.
I have seen the people healed through this prophet.
Nimeona watu wakiponywa kupitia nabii huyu.
I am therefore asking that to be done to my son, for I have heard your voice.
Kwa hiyo ninaomba hilo lifanyike kwa mwanangu, maana nimesikia sauti yako.
Let me now see it happen.
Jalia sasa nione likitukia katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amina.
Wow.
Wow.
Immediately after this, my son received his healing.
Mara baada ya hili, mwanangu alipokea uponyaji wake.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
He is doing very well to this day.
Anaendelea vizuri sana hadi leo.
Beloved, from this personal experience, may I testify this to you and give you assurance that the tape ministry is very true.
Wapendwa, kutokana na uzoefu huu wa kibinafsi, naomba nishuhudie hii kwenu na kuwapa uhakikisho kwamba huduma ya kanda ni ya kweli hasa.
The voice of God in the tapes heals the sick and has healed my son.
Sauti ya Mungu katika kanda huponya wagonjwa na imemponya mwanangu.
God bless you, a brother in Kigoma, Tanzania.
Mungu awabariki. Ni ndugu wa Kigoma, Tanzania.
Tape ministry is a worldwide thing everywhere.
Huduma ya kanda ni ya ulimwengu wote, kila mahali.
I think it's one way God has got scattering the message back into the heathen lands, back in where they has to be translated, and in Germany and so forth.
Nafikiri ni njia moja aliyonayo Mungu kusambaza ujumbe katika nchi za makafiri, kule ambako yabidi zitafsiriwe, na kule Ujerumani na kwingineko wanazo kanda zinazopelekwa katika makusanyiko yao ya mamia na mamia ya watu, nao hutia vitu vidogo katika masikio yao na kuvichomeka katika kinasa sauti, na jinsi tu ninavyozungumza, mhudumu husimama huko akizungumza vile vile na katika lugha zingine na kuleta mbele ya mamia ya watu, na mamia ya watu wanaokolewa na kuponywa kupitia tu kanda zinazosambazwa kote ulimwenguni, zote katika Kiingereza, lakini zikitafsiriwa katika lugha nyingi nyingi sana za makabila kote ulimwenguni.
They got tapes that go to their congregations of hundreds and hundreds of people. Put little things in their ears and run it onto a tape, and just as I'm speaking, the minister stands there making the same expressions in the other languages and brings it out before hundreds and hundreds are being saved and healed just through the tapes going out across the world. All in English, but being translated in many, many different languages, tribes around the world. We hear from them back through the mail.
Wao wanatupasha habari kwa njia ya barua.
And finally, we received an encouraging email from Brother Ezekiel from Togo.
Hatimaye tulipokea barua pepe yenye kutia moyo kutoka kwa ndugu Ezekiel kutoka Togo.
He shared with us an awesome testimony of what the Lord has done for a local sister after she received a prayer card.
Alishiriki nasi ushuhuda wa kustajabisha wa kile Bwana amefanya kwa dada wa mahala baada ya kupokea kitambaa cha maombi.
Here's her testimony.
Huu hapa ushuhuda wake.
Sister Paloma's been using her phone for several years, and she started having some issues with it not fully charging anymore.
Dada Paloma amekuwa akitumia simu yake kwa miaka kadhaa, naye alianza kupata shida kadhaa nayo ya kutokuchaji tena.
She recently received a prayer cloth from the VJR office in Lome, Togo.
Hivi majuzi alipokea kitambaa cha maombi kutoka ofisi ya VGR huko Lome, Togo. Sasa kwa kuwa alikuwa na kitambaa chake cha maombi, imani yake ilianza kuongezeka.
Now that she had a prayer cloth, her faith began to increase. She got enough faith to put the prayer cloth on the phone and put it in the hands of the Lord.
Alipata imani ya kutosha kuweka kitambaa cha maombi kwenye simu na kuikabidhi mikononi mwa Bwana.
The phone, which was now not working for more than 1 week, suddenly charged completely to 100%.
Simu ambayo sasa ilikuwa haifanyi kazi kwa zaidi ya wiki moja, ghafla ilichaji hadi 100%.
When she used it up, she plugged it back on to recharge the battery again, and she got the same result.
Alipoitumia alichomeka tena ili kuichaji tena betri na akapata matokeo yale yale. Muda fulani baadaye, dada huyu huyu aliugua, naye alijua la kufanya.
Sometime later, the same sister fell sick, and she knew just what to do. She applied the same prayer cloth with the same faith.
Alitumia kitambaa kile kile cha maombi kwa imani ile ile.
After listening to the sermon, God doesn't call man to judgment without first warning him, she stood up, cooked her food, and was completely healed.
Baada ya kusikiliza ujumbe, Mungu hamwiti mtu hukumuni bila ya kumwonya kwanza, alisimama akapika chakula chake, akawa mzima kabisa.
Truly, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Hakika Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Before we wrap up today, Creations has just launched two new designs for Stillwater's camp shirts that you can print and create at home.
Kabla hatujamaliza leo, Creations imezindua miundo miwili mipya ya mashati ya kambi ya Stillwaters ambayo unaweza kuchapisha na kuunda ukiwa nyumbani.
You can use these designs to add on your own t-shirts as an iron-on, or take them to your local shirt printing shop to have them screen printed.
Unaweza kutumia miundo hii kuongeza kwenye fulana zako kama kubana kwa pasi au kuzipeleka kwenye duka la karibu yako la kuchapisha shati ili zichapishwe kwenye skrini.
You can find them on the 2023 Stillwater's Home Camp page, along with the other shirt logos that were posted last year under the resources section.
Unaweza kuzipata kwenye ukurasa wa kambi ya nyumbani ya Stillwaters ya mwaka 2023 pamoja na nembo zingine za shati ambazo zilichapishwa mwaka jana chini ya eneo la nyenzo.
Also, keep an eye out on the feed on the Branham.org website for the direct link to the page.
Pia angalia orodha kwenye tovuti ya Branham.org kwa anwani ya moja kwa moja ya ukurasa huo.
With that, we wrap up today's episode. Be sure to be looking for updates during the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
Kwa hiyo tumemaliza kipindi cha leo. Hakikisha kuwa unaangalia taarifa mpya wiki yote kwenye Branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
As always, thank you so much for joining us today.
Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Lord willing, we'll look forward to seeing you again next week.
Bwana akipenda, tunatazamia kuwaoneni tena wiki ijayo, na hadi wakati huo, Mungu awabariki na shalom.
And until then, God bless you and shalom.
Shalom.
Shalom.